Na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amevunja baraza zima la kaunti yake na kuwafuta kazi mara moja mawaziri wote, mwanasheria wa kaunti pamoja na katibu wa kaunti. Na vilevile katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa hii leo, gavana huyo amesema hatua hiyo ni sehemu ya mpango mpana wa kupanga upya uongozi wa kaunti ili kuboresha uwajibikaji, ufanisi na utoaji huduma kwa wananchi. Hatua hiyo inajiri saa chache tu baada ya bunge la kaunti ya Bungoma kuanzisha mchakato wa kuondoa afisini maafisa watatu wakiwemo wanasheria wa kaunti Edward Oringe na vilevile mawaziri wawili wa kaunti ikiwemo Douglas Wekesa wa biashara na Caroline Mkali wa fedha kufuatia madai ya utovu wa nidhamu, uzembe na ubadhirifu wa fedha za umma.
The CCM for Finance and Economic Planning, Mrs. Caroline Makali Khalai, has fundamentally failed in the performance of her constitutional and statutory duties. Noting with grave concern the following specific grounds for her removal. Ground 1, gross misconduct and financial impropriety, that is pending bills scandal.
Our county attorney, that is one Edward Oringe Waswa, Musa Omsala, Ben Wanjala Matumbeti were jointly charged with the offense of malicious damage to property, contrary to section 339(1) of the Penal Code. Therefore, on this charge alone, my brother lied on oath, Honorable Speaker, and you are a lawyer. If you lie on oath, Honorable Speaker, you are guilty of committing perjury, Honorable Speaker. Let the governor, His Excellency the governor, take time, reorganize himself, appoint another competent lawyer to take this county forward, Honorable Speaker. And even apart from Honorable Speaker, from this impeachment motion, we also call upon the agencies to verify these documents. If he lied on oath as an advocate of the High Court of Kenya, let him be charged with perjury, Honorable Speaker.
Sasa ni rasmi kwamba kituo cha polisi cha